Hamjanikomoa. Mlizani mimi nikomoa? Siwezi kuwa na wasichana wawili mimi kwenye mtaa.
Mapenzi ni fumbo ama kitendawili, yananiumiza tumbo, moyo mpaka.
Hapa ndo ninapokaa. Karibu ndani.
Asante.
Mara tukakuta anachota matope anaanza kuturushia bila sababu, katuvurumusha na kutufanyia fujo. Hatuelewi kosa letu ni nini hasa. Ndio maana tumekuja kwako mwenyekiti, labda ungetusaidia.
Ah, huyu kijana ameshindikana. Huyu kijana ameshindikana. Si bangi, si shida nini? Eh?
Hatujui shida ni nini mwenyekiti, ndio maana tumekuja kwako kwa sababu wewe ndio unayetuongoza.
Kajiweka nani hapo kwenye huu mtaa? Eh, ni nani sasa? Kwamba tunamuogopa, si ndio? Pole sana.
Asante.
Pole sana. Sasa muona mstaarabu sana, kwa nini akufanyia hivyo? Mkosea, umemkosea nini sana?
Sielewi shida ni nini. Na ndio maana tumekuja kwako, labda ukatusaidia ukaongea naye.
Hapo kumbe tunakaa mtaa mmoja.
Ndio, mimi nakaa hapa.
Mimi nakaa hapo kwa mzee Sami.
Ah, okay. Mtoto wa balozi eh?
Mm.
Okay, karibu. Mimi hapa ndo ninapoishi.
Asante. Mimi naitwa Elisi, kwani wewe unaitwa nani?
Hata siku nyingine sio mbaya. Tutafahamiana tu dadangu. Ila jina lako zuri sana, nimependa.
Asante. Ngoja mimi niende.
Sawa. Shukran lakini.
Haya, siku nyingine.
Uwe na siku njema.
Haya, sawa.
Ah, pole sana kijana.
Asante.
Pole sana. Hapa nilikuwa naenda ofisini, hapo kuna malalamiko nililetewa na mtendaji. Yaani kuna malalamiko alikuwa pale, niambia niende. Sasa naomba sitoenda huko, niende kwanza kwa huyo kijana. Nikazungumze naye. Naomba niachie hilo swala.
Sawa mwenyekiti.
Nitalimaliza. Pole.
Tutashukuru kutusaidia mwenyekiti.
Poleni sana. Mlinichagua, nitafanya kazi.
Haya, sisi tunaondoka.
Sawa, poleni sana.
Asante.
Nashukuru. Eh, huyo mchafu atakuchafua.
Kaa hapa mtoto mzuri.
Bye.
Haya mwenyekiti, tunashukuru.
Haya, nashukuru. Ah, asante.
Tunashukuru, tunaondoka.
Haya, karibuni jamani.
Haya.
Haya, asante.
Mtoto mchafuka hivi.
Sasa baba Juma unaenda wapi?
What? Unasema?
Unaenda wapi?
Ah, nipata nibadilishe sweta hivi sasa hivi. Tendaje hivi?
Sasa baba G, unavyoenda kumfuata huyo Romi huko? Sina kuelewa mume wangu wewe. Hupoi baba watoto wangu. Jinsi gani unavyotupenda familia yako lazima utapambania bana. Aya, leo amekuja kushtaki hao. Kesho huyo Romi ametuvamia mimi na mtoto.
Mimi ndo mwanaume. Kambini walinizidia kambi. Sasa ogopa, yani watu zaidi ya 100 wamenizidia kambi mimi kwa usumbufu wangu. Sembuse huyu manywele.
Hodi. Hodi.
Yes. Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Naomba niingie ndani.
Shagawana majengo.
Naenda kama mimi sijaenda mahabusu, yeye anaenda mochwari. Utaniletea ugali.
Karibu, karibu.
Asante.
Karibu. Karibu, jisikie uko nyumbani.
Kondo unaenda sasa hivi. Haya sawa bye.
Kaa, chukua siti.
Asante.
Karibu sana. Sasa utokako?
Salama.
Mimi hapa ndo ninapoishi. Lakini kabla ya hapa nilikuwa nakaa chumba cha pili huko, dakika za mwisho nikaona nihamie huko kwa sababu saizi I'm single, maana nilikuwa nimechukua chumba na sebule kwa sababu nilikuwa na mke wangu, nao najiona sipo poa.
Eti mapenzi ni fumbo ama kitendawili, yananiumiza tumbo, moyo mpaka akili. Oh, ay, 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 ay.
Pole. Lakini hiyo sigara
Mama, haya ndo maisha niliyochagua mimi.
maisha gani yana sigara ndani?
Sina mtu wa kunifariji. Naona hiki ndo kipenzi, basi ndo kipendalo changu.
Hapana.
Niambie.
Umekula?
Ndio nimekula. Ndio.
Sema kweli bwana kama umekula.
Hapana.
Mbona? Karibu chakula.
Chakula changu.
Cha kwako ndio.
Ni siku chache tumejuana, lakini unavyonijali. Sema asante, shukrani sana.
Haya.
Asante. Shukrani sana.
Asante. Mbona huku ndani kweupe? Nilikuwa unapelekaga kwa dobi?
Hapana. Hapana. Nimezikusanya tu kule kwa sababu sioni cha, yani kufua kifupi, mimi mwenyewe sina muda na mambo mengi sana. Na mtu wa kunisaidia, labda kusema kunisaidia hayupo.
Basi sawa, mimi nitakusaidia kuzifua.
Okay, kweli. Asante. Nashukuru. Ni wanawake wachache wenye mioyo kama wewe. Nashukuru sana kwa kunijali.
Romi! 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 Bora nimekukuta. Wewe ni nani kwenye hichi kijiji? Ndio kiburi hicho unatuletea sisi? Eh? Nakuuliza, naongea na wewe. Wewe ni nani? Wewe ni nani nakuuliza, naongea na wewe?
Wewe. Eh? Wewe ni nani? Wewe ni mfalme? Wewe ni mwenyekiti? Kwa nini unaonea watu? Unapoongea leo niangalie usoni, kwa nini unaonea watu? Eh? Tufanyaje sisi na wewe? Tufanyaje na wewe? Nikakufunge? Kwa nini unakaba watu? Kwa nini unapiga watu? Kwa nini unapora watu? Kila siku wewe tu. Kila siku kesi zako wewe tu. Tusishindwe kufanya mambo mengine kwa sababu yako, si ndio? Unasikia? Nakupa tena onyo la mwisho. Sitaki tena ufanye hiyo ujinga. Sitaki kuja tena kwako kwa sababu yako. Sitaki kusikia watu wamekaa. Hapa ndo utajua mwenyekiti au mimi ndo mwana mfalme.
Eti mapenzi ni fumbo ama kitendawili, yananiumiza tumbo, moyo mpaka akili.